Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Muhoozi Kainerugaba atabaki kuwa sehemu ya Uganda kama jinsi ambavyo majina yake yaliandikwa na baba yake anayeitwa Yoweri Museveni. Kenyatta amemkera mtoto mdogo kwa kuacha kugombea awamu nyingine. Ameunguruma akilindima, akitamka maneno magumu mazito, akiiona East Africa inaenda sasa kutenga. Zelensky alifanya hivyo hivyo mbele ya mwanaume mkubwa mbabe mzito, akisogea mbele watu wanatikisika. Baadaye alichokiambulia ni mashambulizi makubwa mazito ambayo hata watu sasa hivi hawawezi kunyamaza kuyazungumza, maana kinachoendelea ni kizito katika dunia hii. Ndicho kile Muhoozi anachokitafuta Nairobi aisambaratishe kwa kutumia nguvu kama zile za Putin. Yaani maelezo hayatoweza kutolewa, bali majibu sahihi ya kwa nini Ruto ameishika nchi ya Kenya, kwa nini hajasadiki na kuweza kukili mbele ya mwanaume Kenyatta na kuiacha huru Kenya ili iweze kutawaliwa kama jinsi ambavyo Muhoozi alitamani kuweza kuwa. Anatamani kumona Ruto akiwa makamu wa East Africa Community, lakini watu bado hawajaelewa kile ambacho amekitamka. Baba yake alimwelewa, akamwambia kaa pembeni, toka kwenye cheo kizito ambacho kitakupatia kiburi cha kuisambaratisha East Africa ambayo iliungana tangu kale na kale. Maana ya Idi Amin Dada tumeshakwisha kuyasahau, yalipita tangu mwaka 1979. Kwa nini unataka kuturudisha huko? Maana sisi ni Waganda na Waganda wameiunganisha Bukoba na imekuwa sehemu sahihi ya sisi kuweza kuzuru na kutafuta chochote kile ambacho kinaitwa chakula, maana wametulea Watanzania. Kwa nini unataka kuwatesa ndugu zetu wa Kenya na kuwafanya kuwa sehemu ambayo hata haiwezi kuelezeka? Wamekaa chini wakagundua upumbavu, ujinga kwenye maamuzi ambayo yaliwahi kufanywa kale na kale. Ni kana kwamba Idi Amin alipomchokoza rais ambaye ameshakwisha kufariki zake, maana kesho kutwa tu watu wanaenda kusherehekea yale ambayo aliweza kuyatenda Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye aliacha magumu mazito, alimtiisha adabu Idi Amin Dada na kumwonyesha namna ambavyo mambo yalivyo magumu hasa katika uwanja wa vita. Leo kweli kweli mambo yamesemwa mengi, lakini bado Museveni hajasadiki ya kwamba kumpandisha cheo mtoto wake ni kumchochea ili azidi kuendeleza kila ambacho anakitafuta. Ni kana kwamba Museveni alishakwisha kutia saini ya kuweza kuwa rais wa East Africa, lakini watu wanamchora wakisema kwamba usikatize katika mikoa yetu. Jana ameuvaa ubabe kana kwamba nazo nguvu kama vile za Putin ambaye ni mnyama mbele ya Zelensky. Wakati huo sasa Ruto akimwangalia akisema kaa kimya, maana mimi namwamini Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Hata wale waimbaji wa kutoka Tanzania waitwao Zabron Singers walinimbia wakasherehekea pamoja na mimi, kunisimika rasmi niwe kiongozi wa kutengeneza amani na sio kupokea mashambulizi ya kivita kama ambayo Muhoozi ameyapanga.
Na
Nami leo ni kana kwamba nazungumza nikiwa mbele ya Ruto nikimwambia kwamba idumishe amani, kwa sababu Muhoozi hana lolote ambalo anataka kukufanya wewe ulifanye dhidi ya Mganda, maana hiyo ni vita ambayo imejificha. Mimi sio nabii, naitwa Laban Jafet Mkanda. Asante kwa kuchagua media hii hapa. Bye bye, mpaka wakati mwingine kweli.